Nikusalimu kwa jina la Mwenyezi muumba mbingu na ardhi, kisha nikukaribishe kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mwanamichezo wako hapa ni Nixon Boni, yule ambaye huwa anakupitisha kunako medani za kimichezo kitaifa na kimataifa. Na kwa wakati huu tukiwa tuko ndani ya wiki ama vuguvugu lile la dabi ya Kariakoo, na tunafahamu kwamba Simba ndiye ambaye yuko mwenyeji kunako mchezo huu ambao unataraji kutimua vumbi tarehe 16 ya mwezi Aprili mwaka 2023, wakiikaribisha Young Africans kunako dimba la Benjamin Mkapa wakipaita Lupaso. Yes, joto limeanza kuwa kubwa, joto limeanza kupanda, shamra shamra huku na kule, tambo zikiwa zinaendelea kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti. Na kwa hivi sasa tumesikia kile ambacho makocha wamekizungumza pamoja na wachezaji ambao tunatazamia kwenda kuwaona kwenye mchezo huo. Namzungumzia Mudathiri Yahaya pamoja na Zimbwe Junior Shabalala wakimuita Mohamed Hussein. Alikadhalika tumemsikia Robertinho akizungumza kufuatia mwendelezo alionao kuelekea kwenye mchezo huo, na nikimnukuu vizuri, yeye aliwahi kutoa kauli ya kwamba ni kocha anayependa mechi kubwa na anaisubiri kwa hamu mechi ya dabi. Cedric Kaze naye tumeweza kumsikia kile ambacho amekizungumza kufuatia press conference ambayo imefanyika kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, na akinasibu kwamba hii si dabi bora Afrika Mashariki, hivi sasa ni dabi bora Afrika. Yes, dabi kubwa inayozikutanisha timu kubwa. Lakini kuelekea kwenye mchezo huo mkubwa unaokutanisha timu kubwa, nataka niwazungumzie wachezaji wakubwa ambao wanatazamiwa kwenda kuziamua mechi hizi ambao wameshaziamua na tayari tunaendelea kuwaona wakitumikia timu hizi, na tayari hivi sasa vuguvugu likiwa linapanda kuelekea kwenye mchezo wa dabi, tuweze kuangalia ni wachezaji gani wako kwenye nafasi kubwa zaidi ya kuweza kufanya chochote kitu kuweza kuamua ama kuchangia matokeo ya mchezo huu, iwe kwa upande wa matokeo hasi ama chanya, kwa maana ya kupoteza ama kushinda ama kutoa sare. Nikianza kwenye eneo la ulindarango, nikiwa nazungumzia magolikipa hawa ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, tunatazamia kwenda kumshuhudia Djigui Diarra kwa upande wa Young Africans, alikadhalika Metacha Boniface Mnata wakiwa na hudumu ndani ya kikosi cha Yanga. Pia kuna Eric Johora ambaye naye ni sehemu ama safu ile ya magolikipa wa Young Africans. Abutwalib Mshery yeye bado anaendelea kuuguza majeraha yake. Djigui Diarra ndiye ambaye tunatazamia kwenda kumuona kwenye Kariakoo Dabi. Kwa upande wa Simba Sports Club kuna Aishi Salum Manula, alikadhalika Beno Kakolanya, pia Ali Salim, lakini Aishi Manula ndiye ambaye wengi wanatazamia kwenda kumuona kunako milingoti mitatu ya goli la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwa maana yeye ndiye ambaye atakayevaa gloves za kuweza kucheza mechi hiyo ya Kariakoo Dabi. Sasa nikujuze tu kwamba kwenye orodha ya walinda lango ambao wana clean sheet nyingi ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC Premier League, mpaka sasa orodha inaongozwa na Djigui Diarra mwenye clean sheet 15, Aishi Salum Manula akimfuatia na clean sheet zake 12 na Ali Ahmada mwenye clean sheet 8 kwa upande wa Azam FC. Metacha Boniface Mnata yeye akishika nafasi ya nne akiwa na clean sheet 7, huku Mroville akiwa na clean sheet zake 6. Huyu ni golikipa wa Coastal Union. Yes, Djigui Diarra anawaacha mbali magolikipa wengine na Djigui Diarra yupo upande wa Young Africans. Pia upande wa Simba kuna Aishi Salum Manula. Hao ndio magolikipa wawili wanaoongoza kwa clean sheet kule juu, akianziwa na Djigui Diarra mwenye clean sheet 15 akifuatiwa na Aishi Salum Manula mwenye clean sheet 12. Takwimu zao zinaonyesha kuwa Djigui Diarra ndiye golikipa mwenye wastani mzuri ama takwimu nzuri za kuweza kulilinda lango lake. Hivyo kwa upande wa ulinzi Young Africans pale tunatazamia kuona performance kubwa ya Djigui Diarra akiwa kwenye milingoti mitatu. Tusubiri na kuona itakuwaje, kwa maana takwimu zinambeba Djigui Diarra, lakini tunafahamu kwamba Aishi Salum Manula ndiye Tanzania One na ndiye golikipa mwenye performance kubwa zaidi tukiangalia magolikipa wengi wa Kitanzania, magolikipa wazawa.
Twende kwenye nafasi nyingine ambayo tunaita nafasi crucial ama nafasi ambayo inatazamiwa kuwa na umuhimu zaidi ndani ya dakika 90 za mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ndani ya Kariakoo Dabi hii. Nazungumzia nafasi ya utengenezaji wa nafasi, nafasi ambayo anacheza mchezaji mwenye takwimu nzuri ya kutengeneza nafasi ya kufunga kwa wachezaji wenzie, ambayo kwenye top assist anaongoza Clatous Chota Chama mwenye assist 14 akifuatiwa na Saidi Ntibazonkiza Saido mwenye assist 9, Lianga Ayub mwenye assist 7 akitumikia Azam FC, Sabilo Sixtus mwenye assist 6. Hii ni orodha ya wachezaji waliochangia magoli mengi kwa maana ya kuchangia nafasi, kutengeneza nafasi za kufunga kwa wachezaji wengine, ikiongozwa na Chama mwenye asisti 14 na ikifuatiwa na Saido Ntibazonkiza mwenye asisti 9. Lakini ndani ya top 10 tunashuhudia kuna Mohamed Hussein, kuna Mzamiru Yasin, kuna Shomari Kapombe, au wote ni nyota kutoka Simba Sports Club. Kwa maana kwenye orodha hii ya wachezaji waliochangia magoli mengi, nafasi nyingi za kufunga, Simba ina wachezaji watano ambao Mzamiru, Kapombe pamoja na Mohamed Hussein wao wamechangia nafasi 5 kila mmoja. Ina maana kwa ujumla wao wamechangia nafasi 15 wachezaji hawa watatu, huku Clatous Chota Chama yeye akichangia nafasi 14 na Saido Ntibazonkiza akichangia nafasi 9. Yes, ni nafasi nyingi zaidi kuchangiwa na wachezaji wa kutoka timu moja, na ndio maana Simba mpaka hivi sasa inaongoza kwenye msimamo ule wa wachezaji waliotengeneza nafasi nyingi, na Simba ndiyo klabu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi ndani ya msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Je, watakuwa na faida kwa kiasi gani kwa kuwa na wachezaji wengi wanaotengeneza nafasi kwenye mchezo wa Kariakoo Dabi? Tusubiri na kuona itakuwaje. Twende kwenye kipengele ambacho ndio kinaamua mchezo moja kwa moja. Hapa nazungumzia wafungaji. Fiston Kalala Mayele anaongoza kwa magoli 16 akifuatiwa na Moses Phiri mwenye magoli 10, nyuma yake kukiwa kuna Saido Ntibazonkiza mwenye magoli 10, Bruno Gomez akiwa na magoli 9, John Raphael Bocco akiwa na magoli 9 na Sixtus Sabilo mwenye magoli 9. Kwenye orodha hii ya wafungaji bora tunaona Simba imeingiza wachezaji watatu kunako top 5 ya wachezaji wenye magoli mengi ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakiongozwa na Fiston Kalala Mayele mwenye magoli 16, ila nyuma kuna Moses Phiri kutoka Simba, Saido Ntibazonkiza mwenye magoli 10 kutoka Simba, John Bocco mwenye magoli 9 kutoka Simba. Wachezaji watatu ndani ya top 5 wameonekana kuwa na mwendelezo mzuri wa kuchangia magoli ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo Phiri, Saido Ntibazonkiza na John Raphael Bocco kwa ujumla wao wana magoli 29. Yes, ni namba ambazo zinaonekana kuwa na nafasi kubwa ya kwenda kuamua mchezo. Lakini striker hatari zaidi kuwahi kutokea kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, namzungumzia Mkongomani Fiston Kalala Mayele, yeye akiwa na goli zake 10 kwenye msimamo pale, kinara kabisa wa magoli mengi ndani ya msimu huu, yeye akionekana kuwa na wakati mzuri kila anapokutana na Simba Sports Club, ambapo kwenye mechi 5 amefunga magoli 3. Lakini kwa hivi sasa kuna mchezaji ambaye anakuja kwa kasi kwenye eneo la ushambuliaji, namzungumzia Jean Otosi Baleke. Yeye naye anaonekana kuwa na hatari zaidi. Ni kusubiri na kuona ikiwa ni dabi yake ya kwanza, kama atapata nafasi kwenda kumshuhudia, je, ataweza kufanya nini na ataweza kuwa kwenye kiwango gani? Ni kusubiri na kuona. Hizi ni takwimu tu ambazo nimekufikishia hapa, na hizi ni takwimu ambazo zimethibitishwa na bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF pamoja na TPLB. Sasa ni wakati wako kuweka maoni hapa kwenye ukurasa wetu wa comments, ni kwa namna gani unazitazama hizi takwimu na je, zinaweza kuwa na nafasi ya kuamua mechi ya watani kwa maana ya Kariakoo Dabi? Ni kusubiri na kuona. Mimi ni Nixon Bone ambaye nimekusogezea hizi takwimu leo hii.